Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu, katika somo letu la ufahamu wokovu. Tumeenda hatua mbele kidogo, sasa tunaangalia nini kinatokea mtu anapookoka. Nini kinatokea mtu anapookoka? Mtu anapookoka kuna mambo mengi ambayo yanatokea haswa katika ulimwengu wa roho. Jambo mojawapo ambalo ni kubwa na la msingi sana ni kwamba mtu anapookoka anapata uzima wa milele. Tunaweza tukasema kwa ujasiri kabisa kwamba jambo la kwanza ambalo linatokea mtu anapookoka anapata uzima wa milele. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunapomwamini Yesu tunapata uzima wa milele. Na uzima wa milele si jambo ambalo tunalipata wakati ujao, sio jambo ambalo tutaupata huo uzima wakati ujao, labda tutakaporudi au wakati tutakapokufa, lakini uzima wa milele tunaupata immediately baada ya mtu kumwamini Yesu Kristo. Na ni vizuri tuangalie maana ya uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini sasa? Uzima wa milele ni uhai wa Mungu. Uzima wa milele ni uhai wa Mungu. Na ninaposema uhai wa Mungu, inawezekana ukawa bado unapata changamoto ya kujua maana ya uhai wa Mungu. Kwa hiyo ninaposema uhai wa Mungu ninamaanisha life of God. So the eternal life au everlasting life means the life of God. Kwa hiyo uzima wa milele unamaanisha uhai wa Mungu. Sasa ninaposema uhai wa Mungu, je, kuna aina ngapi za uhai katika Biblia? Kwenye Biblia kuna aina tatu za uhai. Uhai wa kwanza ni natural life au uhai wa asili. Aina ya pili ni spiritual life au uhai wa kiroho, na aina ya tatu ni kitu kinachoitwa eternal life au everlasting life, ambao huu ni uhai, ni uzima wa milele kwa Kiswahili, au maana yake ni uhai wa Mungu. Kwa nini nauita uhai wa Mungu? Ngoja nikupe maelezo kidogo kwa maana ya natural life, spiritual life na eternal life, na utaelewa kwa ninaposema uzima wa milele ni uhai wa Mungu, hapo utaelewa maana yake ni nini. Katika natural life ni uhai ambao mwanadamu, wanyama na viumbe wote hai wanakuwa nao pale ambapo wanazaliwa. Kwa hiyo uhai ni ile uhai wa asili, ni ile nguvu ambayo inamsaidia mnyama, inamsaidia mwanadamu au mmea kukua, kuzaa, kuongezeka na kusurvive hapa duniani. Hiyo ndio natural life. Kwa hiyo mtu anapoishi katika maisha haya hapa duniani, maana yake anaishi katika maisha ya asili. Biblia inasema katika Mwanzo ya kwamba Ibrahimu akaishi kwa miaka 175. Maana yake uhai wake ulikuwa kwa miaka 175. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba ni uhai wake, a natural life. Kwa mfano Biblia ikisema mtu akaishi kwa miaka 300, maana yake hiyo inaongelea natural life. Ikisema mtu akaishi kwa miaka 120, maana yake inaongelea natural life. Natural life ni uhai ambao kila mtu unauona, ambao ndio huu uhai ambao mtu akifa duniani au mnyama akifa, ule uhai unaondoka. Hiyo inaitwa natural life. Lakini kuna spiritual life. Spiritual life sio natural life. Spiritual life ni maisha ya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna viumbe ambavyo ni viumbe vya ulimwengu wa roho na kuna viumbe ambavyo ni viumbe vya ulimwengu huu wa mwili. Nikisema kwa mfano ng'ombe, ng'ombe ni kiumbe cha ulimwengu wa mwili, wakati malaika ni kiumbe cha ulimwengu wa roho. Kwa hiyo malaika ana uhai wa rohoni, wakati ng'ombe na wanyama wengine kama mbuzi na kondoo na wengine wana uhai wa mwilini. Lakini mwanadamu yeye anakuwa na uhai wa natural kawaida, ana uhai wa aina mbili, ambao uhai huo ni uhai wa rohoni na uhai wa mwilini, kwa sababu mwanadamu ni roho lakini pia ni kiumbe cha mwilini. So let me explain kwamba tunapoongelea uhai, natural life na spiritual life, ni vizuri nikakueleza tena kwa habari ya viumbe vya rohoni na viumbe vya mwilini. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe pekee ambacho kina uwezo wa kuwa na uhai wa rohoni na uhai wa mwilini. Uhai wa mwilini ni upi? Ni huu natural life ambao mwanadamu anaishi, anakuwa, anazaa, anaongezeka na anaweza kufa mwisho wa siku. Kwa hiyo hiyo ni natural life. Lakini spiritual life ni hivyo. Spiritual life ni pale ambapo mwanadamu au kiumbe cha rohoni kiko connected na chanzo chake au na muumba wake.
Kwa kitu chochote ambacho kiko connected na Mungu ambaye ndiye muumba wa vyote, maana yake huyo mtu au hicho kiumbe kinakuwa na uhai wa rohoni. Kwa mfano kama malaika wa Mungu, hao wanakuwa na uhai wa rohoni, na sisi wanadamu pia, mtu aliyeokoka anapata uhai wa rohoni, lakini mtu ambaye hajaokoka sawasawa na amekufa katika roho. Kwa hiyo Adamu alipoanguka katika ile dhambi ya asili ambayo tumeona katika madarasa ya masomo yaliyopita, tunaona kwamba Adamu alikuwa amekufa mbele za Mungu na maana yake akapoteza ule uhai wa kiroho. Lakini bado Adamu na wanadamu wengine tuliendelea kuwa hai katika mwili, katika natural life, na maana yake tuliendelea kuproduce, tuliendelea kukua, lakini hatimaye tulipokufa mbinguni na mbele ya macho ya Mungu tulionekana ya kwamba tumekufa. Hiyo ni explanation ya natural life na spiritual life. Sasa nataka niende ndani kidogo kuongelea kwa maana ya spiritual life. Kuna viumbe vya rohoni na kuna viumbe vya mwilini. Nimesema hapo awali, viumbe vya rohoni ni kwa mfano malaika ni viumbe wa rohoni, kwa mfano shetani ni kiumbe cha rohoni, kwa mfano mapepo ni kiumbe cha rohoni, kwa mfano wenye uhai wanne ni viumbe vya rohoni, kwa mfano wa Ufunuo wa Yohana au ni viumbe wa rohoni. Lakini kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna mimea na vitu vingine, hivyo ni viumbe vya mwilini. Maana yake ni kwamba ng'ombe na mbuzi hawana roho, lakini wana nafsi na wana uhai unaowasaidia kuishi katika mazingira haya ya asili. Sasa hivyo hivyo mwanadamu naye ni kiumbe, ana uhai wa asili, lakini mwanadamu ana uhai pia wa rohoni. Kwa hiyo tunapoongelea uhai wa asili, maana yake ni kwamba natural life, kila mtu ana natural life. Mtu yote aliyezaliwa na anaishi, maana yake ako na natural life, lakini sio kila mwenye natural life ako na spiritual life. Nadhani utakuwa unanielewa. Mtu yule ambaye bado hajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sawa sawa na tulivyozungumza hapo nyuma katika vipindi vingine, huyo mtu anakuwa hana uhai katika roho, kwa sababu anakuwa ametenganishwa na chanzo chake cha uhai ambacho ni Mungu Baba ambaye ni Mungu wa kweli. Kwa hiyo mtu anapotenganishwa na chanzo chake cha uhai, maana yake anakuwa amekufa. Mtu anapotenganishwa na Mungu, maana yake anakuwa amekufa katika roho. Na pale mtu ambapo anamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake mbele za Mungu na katika ulimwengu wa roho anahesabika kwamba yuko hai. Kwa hiyo anakuwa na uhai wa rohoni. Sasa kuna malaika wa Mungu ambao pia nao wana uhai wa rohoni, lakini tunafahamu kwamba kuna malaika ambao waliasi na shetani. Hao wanakuwa hawana uhai wa kiroho, wanakuwa wamekufa katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna tofauti ya kufa katika ulimwengu wa roho na kufa katika ulimwengu wa mwili. Kufa katika ulimwengu wa mwili ni ku cease to exist. Death in the natural life is ceasing to exist. Lakini death katika ulimwengu wa roho sio ku cease to exist, bali ni kutengwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata wale ambao Biblia inatuonyesha kwamba wafu watafufuliwa, walio watakatifu na wasio watakatifu, wanaomwamini Mungu na wasiomwamini Mungu, wafu wote watafufuliwa. Sasa inamaanisha nini kama wafu watafufuliwa? Je, kifo cha kiroho ni nini? Kifo cha kiroho inamaanisha ni kutengwa na Mungu. Wale watu ambao wataenda katika ziwa la moto pamoja na shetani na ajenti wake, maana yake hao wanahesabika ya kwamba wamekufa katika roho. Hii ni muhimu kulijua ili tuweze kuendelea kufahamu uzima wa milele ni nini. Kwa hiyo tumeshaongelea natural life na tumeongelea spiritual life. Sasa nataka tuongelee what is eternal life au uzima wa milele ni nini. Sasa uzima wa milele ukiangalia katika msingi hii miwili, maana yake uzima wa milele, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele ni maisha au ni uzima au ni uhai ambao ni wa Mungu ambao tunaupewa na Yesu Kristo. Na teknolojia ya kutransfer huu uhai kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu, au ili mwanadamu aweze kuaccess huu uhai wa eternal life, Uzima wa milele ni teknolojia ambayo ni ya kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 11 hadi wa 13, Biblia inasema huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima umo ndani ya mwanaye. Aliye na mwana yuna uzima wa milele, asiye naye mwana hana huo uzima. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba teknolojia ya kutransfer huo uzima wa milele kutoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu ni kupitia kwa Yesu Kristo. Na ili upate huo uzima ni kuwa na mwana au kuwa na Yesu Kristo. Na namna gani unakuwa na Yesu Kristo? Ni kwa kumwamini na kumkiri na kumpokea yeye, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 6 ya kwamba kilichozaliwa na mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha ya kwamba tunatakiwa kuzaliwa mara ya pili ili kuweza kupata uzima wa milele. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza tukasema uzima wa milele tunaupata tunapozaliwa mara ya pili. Sasa kwa nini nasema uzima wa milele ni uhai wa Mungu? Kwa sababu ukiangalia vizuri, Biblia inataja viumbe vya rohoni kama nilivyosema hapo mwanzo, na malaika ni moja ya viumbe vya rohoni, lakini malaika hawapati uzima wa milele kwa sababu Yesu alikuja kwa wanadamu, wala Yesu hakufia malaika. Kwa hiyo hakuna malaika ambaye anaweza kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake alafu akaokolewa. Kwa hiyo uzima wa milele uko kwa ajili ya Mungu peke yake na viumbe ambavyo vina uungu ndani yake. Na ninaposema kiumbe ambacho kina uungu ndani yake, hakuna kiumbe kingine chochote ambacho kina uungu ndani yake duniani na mbinguni na kuzimu isipokuwa mwanadamu. Mwanadamu peke yake ndio kiumbe ambacho kiliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na hivyo ana represent uwezo na anakuwa na uwezo na uungu ndani yake. Katika Zaburi ya 82 mstari wa 6, Biblia inasema waziwazi ya kwamba ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Tafsiri zingine zinasema ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hakuna kitu kingine chochote ambacho kina uungu ndani yake au kiumbe ambacho kiliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo ni mwanadamu peke yake. Sasa huyu mwanadamu awe ameasi au hajaasi, anakuwa na sura na mfano wa Mungu. Na pale ambapo akimkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake anafanyika hai katika roho na anakuwa na uzima wa rohoni, anakuwa na uhai wa rohoni, na huo uhai wa rohoni unamruhusu sasa kuweza kupata uzima wa milele. Kwa hiyo mtu anapookoka kuna mambo kadhaa yanatokea, nimesema. Cha kwanza ni uzima wa milele. Lakini kabla ya uzima wa milele anafanyika kwanza kuwa hai, roho yake inapewa roho mpya. Kitabu cha Ezekiel kinaonyesha ya kwamba mtu anapookoka anapewa roho mpya, na akishapewa roho mpya, maana yake ile roho mpya sasa inafungamanishwa na Roho Mtakatifu, na ikifungamanishwa na Roho Mtakatifu anapata uhai wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaposema hapa ni kwamba mtu anapookoka unakuwa una uhai wa Mungu ndani yake, yaani ule uhai ambao uko ndani ya Yesu Kristo, ule uhai ambao uko kwa Mungu Baba, ule uhai ambao uko kwa Roho Mtakatifu, ndio uhai ambao unakuwa ndani yako wewe mtu ambaye umeamini. Kwa hiyo utaona ni kitu cha thamani sana. Hakuna kiumbe kingine cha mbinguni, hakuna kiumbe cha duniani, hakuna kiumbe kingine cha kuzimu wala popote pale, kiwe kiumbe cha katika ulimwengu wa roho, kiwe kiumbe cha mwili, kiwe kiumbe cha namna nyingine yote ambacho kina uwezo wa kuwa na uzima wa milele. Kwa uzima wa milele, Mungu ametuheshimisha sana wanadamu. Mungu ameamua kutoa uhai wake, na sio tu kutoa uhai wake ili kutukomboa, lakini ametoa uhai wake na akatupa huo uhai wake. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na kama ufahamu, tuna Biblia inaposema mwana wa Mungu, haimaanishi kama wewe unapozaa mtoto wako, inamaanisha Mungu katika mwili, inamaanisha Mungu katika mwili. Kwa hiyo Biblia inasema hapo, mwana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akajitoa yeye katika mwili, ili kila amwaminie Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, nikutie moyo, ulicho nacho ni cha thamani sana. Hakuna kiumbe kingine chochote ambacho tunayo. Kama umeokoka, maana yake una uzima wa milele ndani yako. Lakini kama haujaokoka, maana yake bado, kwa sababu wewe ni mwanadamu, una uwezo wa kupata uzima wa milele, una uwezo wa kupata uhai wa Mungu. Sasa imagine uhai wa Mungu, faida za uhai wa Mungu. Kwanza tunajua kwamba Mungu hafi, and therefore the same to you, you are not going to die. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Lakini Biblia inasema katika kwamba ukiwa ndani ya Kristo hautakufa, na hata ukifa utaishi tena. Maana yake ni nini? Maana yake hautakufa, roho yako haifi kabisa, kwa sababu una uzima wa milele ndani yako. Lakini hata natural life itakapofika mwisho, utakapo cease, bado utaishi tena. Maana yake sio tu kwamba utaishi umilele, kwamba utaishi miaka mingi mpaka miaka isiyokuwa na namba, lakini utaishi pamoja na Mungu, kwa sababu kile ambacho kinafanya Mungu exist ndicho ambacho kiko ndani yako. The life that gives God an existence is the life that is within you. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza ukasema ya kwamba wewe ni miungu, wewe sio kiumbe kile cha kawaida, wewe sio mwanadamu wa kawaida. Mtu aliyeokoka akiwa na uzima wa milele habakii tena kuwa mwanadamu wa kawaida, anakuwa kitu kinachoitwa kiumbe kipya. Hiki kiumbe kipya maana yake there is no species like that, like that. Hakuna species kama hiyo, sio mwanadamu, sio mnyama, sio malaika, lakini anakuwa ni Mungu katika mwili. Bwana asifiwe. Inawezekana ukadhani hii ni kufuru, lakini hiki ndio jinsi ambavyo Mungu ametuweka. Biblia fikiria inasema katika Zaburi ile ya 82 ya kwamba ninyi ni miungu, ninyi ni miungu, ninyi ni miungu, ninyi ni miungu, ni wana wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo unakuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ule uhai ulioko ndani ya Mungu unakuwa ndani yako. Ule uhai ambao unafanya Mungu ana exist unakuwa ndani yako. Ule uhai ambao ulikuwa ndani ya Yesu Kristo unakuwa ndani yako. Ile roho ya Mungu inakuwa ndani yako, na wewe unakuwa na uzima wa milele. Sasa kwa lugha nyingine, uzima wa milele, tumeshasema uzima wa milele ni maisha ya Mungu. Uzima wa milele ni uhai wa Mungu. Kwa sababu uzima wa milele ni maisha ya Mungu, kwa sababu uzima wa milele ni uhai wa Mungu, maana yake uzima wa milele hauna kikomo. Maana yake ni kwamba Mungu amekupa maisha yale ambayo tulipaswa kuja tuyaishi baadaye, ameamua kukupa sasa hivi. Kwa hiyo ni kama vile uzima wa milele, maisha ya Mungu, uhai wa Mungu umeintervene uhai, natural life, na Mungu amekupa uwezo wa kuishi maisha ya Mungu sasa hivi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba tuna kitu kikubwa kuliko ambavyo tunaweza tukakielezea. Inawezekana nikaeleza, lakini siwezi kueleza kwa ukubwa wote unaotakiwa, kwa sababu ni maisha makubwa sana, ni uhai mkubwa sana, ni capacity kubwa sana ambayo imagine that life that makes God exist is the life that is in you. Yale maisha na ule uhai ambao unamfanya Mungu awepo, Mungu awe Mungu, ndio maisha na ndio uhai ambao uko ndani yako. Maana yake ni kwamba ukikubali, ukifahamu kwanza uhai ulionao, ukifahamu thamani ya uhai ambao tunao, ukifahamu thamani ya uzima tulionao na tukaanza kuishi, maana yake tunaweza tukaitisha natural life na ikaitii sauti ya Mungu. Imagine huu ndio uwezo. Kwa mfano natural life, mtu akifa, maana yake roho yake inatoka hapo kwenye mwili wake, inaondoka na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kama amekufa akiwa mwenye haki, maana yake inaenda kwa Mungu, na kama amekufa akiwa hana haki, maana yake inakwenda katika uovu. Lakini imagine ule uhai wa Mungu unaweza kucommand a spirit na ikarudi katika mwili. Maana yake ni kwamba tukiwa katika uhai huu, maana yake tunakuwa na nguvu, tunaweza tukafika mahali tukiufahamu na kuishi na kutambua na kuthamini, tukaishi maisha yasiyokuwa na magonjwa, tukaishi na maisha yasiyokuwa na taabu. Chochote ambacho natural life inaleta, maana yake the spiritual life can subdue natural life.
Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo akafika mahali akasema, sio mimi naishi bali ni Kristo ndani yangu. Sio mimi tena naishi bali ni Kristo ndani yangu. Paulo alifika mahali akaelewa ya kwamba kilichoko ndani yake ni uhai wa Mungu na sio tena natural life ambayo inaishi. Kwa hii ni stage ambayo inaweza ukafika hata wewe ndugu yangu, ukafika mahali ukasarenda kwa Mungu to the extent kwamba natural life ikawa subdued na ile spiritual na eternal life. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo, haijalishi changamoto unazopitia. Mungu akasema usimwogope yule anayeweza kuua mwili tu, bali auaye mwili pamoja na roho. Maana yake ni kwamba unapookoka unakuwa juu sana kuliko matatizo ya dunia hii. Matatizo yanaweza akaja katika natural life, lakini katika spiritual life wewe uko hai, wewe una uzima, na katika eternal life wewe una uzima wa milele na hautakufa, na hata ukifa bado utaishi. Mungu akubariki sana. Inawezekana ndugu yangu hujaokoka, umesikia habari ukasema haiwezekani ukawa na jambo kama hili na mimi nisiweze kupata. Nataka nikupe nafasi hii ya kumpa Yesu maisha yako. Sema sala hii fupi tu, kwa sababu neno la Mungu linasema ukiamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu na ukakiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, basi utaokoka. Sema sala hii fupi, sema: Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaamini ya kwamba Mungu alikufufua kutoka katika wafu, na ninakiri na kukubali ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama umesema sala hii ukiwa unaamini na umesema kwa kinywa chako kwa sauti, maana yake umepata wokovu, na sasa hivi uzima wa milele uko ndani yako. Mungu akubariki sana, uwe na amani. Amen.